Baadaye tutakuwa na nafasi ya kuona mwili. DJ, weka ngoma chini kwa chini. Family members ambao washafika, tuketi nyuma hapo. Upande wa kulia tuachie wanakwaya ambao pia wako hapo nje wanaingia, na viongozi wengine pia tuweke waketi vizuri. Ushers, please take charge ili wageni wapate viti na mahali pa kuketi.
Niombe kila mmoja usalie kwa kiti chako.
Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye jinsi wewe
Niombe sote tusimame kwa heshima tunapoukaribisha
nimekuja,
mwili wa dada yetu.
unifanye jinsi wewe upendavyo. Nifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Nifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo.
Choir, come towards me.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita,
Nimevipiga vita
vilivyo vizuri.
Mwendo,
Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda. Mwendo
nimeumaliza, imani nimelinda. Mwendo, mwendo nimeumaliza, imani nimelinda.
Mwendo nimeumaliza, imani nimelinda.
Tusalie kusimama sasa wakati kanisa inatuongoza.
Dear beloved family, our hearts are deeply saddened as we share with you in this moment of grief. The loss of a loved one is so painful, but to face another loss so soon after the first Is a burden that feels almost too heavy to carry. Please accept our heartfelt condolences. In this difficult hour, may the Lord, who is close to the brokenhearted, wrap you in his comfort and strengthen you day by day. Even when sorrows come one after another, God's grace does not run out. He walks with you, he weeps with you, and he holds you firmly in his loving arm. May you find courage in the promise that those who hope in the Lord will renew their strength. Isaiah 40, verse 31. And may the memory of your loved ones be a source of peace, unity, and renewed faith in your family. Know that you are not alone. We stand with you in prayer, asking God to be with you always. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. My brothers and sisters, Jesus says, "Come to me, all of you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." The Lord give life in this holy temple, yet abides in our midst. Since in baptism, Beryl Lilian Achieng became God's temple, and the Spirit of God lived in her. With reverence, we bless her mortal body. Choir.